Mwenyekiti kamili, katibu sasa ni katibu kamili. Waheshimiwa mashehe wa wilaya ambao mmekuja kutujamili katika jambo lenu hili la kimkoa, nikianza na Sheikh Jaha, lakini Sheikh Hussein Hussein, Sheikh Jaha wa Sengerema, Sheikh Hussein Hussein wa Misungwi, Sheikh Rajab bin Hassan wa Kwimba na Sheikh Uthman Ramadhani Ndaki wa Nyamagana. Nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa kuja kwenu. Mheshimiwa Mustashar wa Sheikh wa mkoa, baba yangu Mzee Abdallah Malomo, waheshimiwa mashehe wa kata, baraza la mashehe mkoa, idara zangu za tablighi na dawa, mahusiano na mawasiliano, takwimu, idara ya elimu sekula, idara ya elimu madrasa, waumini mlioamua kuja kushiriki uzinduzi huu leo maalumu, kwa ujumla nyote mliohudhuria, kina baba na kina mama, lakini mtambue kwa namna ya pekee mama yangu, dada yangu mkubwa Bi Amina Masenza, mwenyekiti wa JUWAKITA mkoa wa Mwanza, na wale wote wanaosimamia wilaya za Nyamagana na Ilemela. Kwa ujumla wenu nyote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Tuna mambo mengi, lakini muda unakwenda na sisi nia yetu ilikuwa tumalize saa 6. Tumechelewa kuanza. Lakini leo ilikuwa ni siku tuwaelezeni hili jambo kwa ufasaha. Ndugu zangu, ikiwa mtaridhia, naomba ridhaa yenu niseme nimekaa. Okay. Sio mzima sana. Hivi hapa tunatoka tumekesha Bukoko huko Sengerema. Hata tunapanga ile ratiba. Mzee Mosha alisema utaweza kwenda ukakeshe maulidini hapo rudi kwenye kikao? Nikamwambia nitaweza. Nikitoka huko nitapitizia kwenye kikao. Lakini nyuma huko tuna zaidi ya siku 7 tuko mitaani tu barabarani tunatembea kwenye hili kwenye lile. Kwa naomba ridhaa yenu, kama mtaridhia niseme nimekaa.
Sallu ala rasulillah.
Wazazi wangu, viongozi wenzangu, nia yetu, naomba nianzie hapo. Nia yetu ni kuitoa Mwanza hapa ilipo, kuutoa Uislamu wa Mwanza katika mkoa wa Mwanza, maana hii ndio dhamana yetu. Na siku ya Kiyama sote tuliokaa hapa tutaulizwa juu ya Mwanza. Tulifanyia nini Mwanza? Tulikubali kuwa viongozi katika mkoa wa Mwanza bila kujali wewe ni daraja gani. Akili yako sikwambia atakayeulizwa ni Kabeke tu, sababu yeye alikuwa shehe wa mkoa. Hapana, mimi mwenzenu nikisafiri, nikitoka kidogo pale kwenye mpaka wa mkoa wa Mwanza huwa nasema alhamdulillah. Lakini wakati narudi nikiingia tu sasa unaingia mkoa wa Mwanza, huwa najiuliza maswali mengi. Asiyeswali katika maeneo hayo siku ya Kiyama nitaulizwa. Mzinifu siku ya Kiyama nitaulizwa. Mcheza ngoma nitaulizwa. Na kuna wengine siku ya Kiyama watakufunga kamba. Watasema sisi hatukuswali kwa sababu hatukuwahi kumuona shehe wa mkoa kwetu, wala hakuwahi kutuambia habari ya swala. Ndio maana tumeweka hizi idara, kuna idara ya elimu, idara ya dawa, idara ya mahusiano, idara ya nini. Maana yake wamsaidie huyu shehe wa mkoa mmoja huwezi. Sasa katika hili haijalishi wewe ni shehe wa mkoa, shehe wa kata, imamu wa msikiti, kila mmoja ataulizwa kutokana na lile eneo lake. Utaambiwa iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako na kinatosha kitabu chako leo kuwa hesabu yako.
Takbir.
Sasa masikitiko ni kwamba baadhi yetu hatuoni hilo kwamba tutaulizwa, na baadhi yetu tunaamini kwamba tutaulizwa juu ya swala tu. Je, hatutaulizwa kwamba mliwafanyaje Waislamu wakatoka kwenye udhalili wa kutibiwa katika nje ya utaratibu wa staha na staha? BAKWATA inaanzishwa tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 68. Leo ni tarehe 29 ya mwezi wa kwanza 2023. Miaka mingapi? Karibu 54, 55, si ndio hivyo?
Miaka 55 ya uwepo wa BAKWATA, miaka 55 ya uwepo wa uongozi wa Waislamu Tanzania, eti bado ni dharura mwanamke wa Kiislamu kutibiwa na asiyekuwa mwanamke mwenzie? Bado ni dharura. Maana kuna vitu tunafanya unasema ni dharura, kwamba hii ni dharura na sheria imekubali kwa sababu ni dharura. Madaktari wenyewe hatuna dharura, lakini miaka 55 bado ni dharura. Yaani miaka 55 tumeshindwa kusomesha watoto kuwa madaktari. Miaka 55 tumeshindwa kusomesha watoto kuwa manesi basi. Miaka 55 tumeshindwa kusomesha watoto kuwa wapimaji, watu wa maabara. Tumeshindwa. Miaka 55. Leo nakuja hapa mbele yenu ndugu zangu, mimi na viongozi wenzangu wa wilaya zote 7 katika mkoa wa Mwanza, tunakuja mbele yenu kuja kuzindua mpango ambao tutakwenda nao sasa kwa miaka 3. Tusemeni inshallah. Na mpango huo tutauita door to door. Kwa Kiswahili tunauita mlango kwa mlango. Kiarabu tutauita albabu bilbabu.
Allahu Akbar.
Na ukitaka kuongeza sema afe beki afe kipa.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mwaka jana tumesimama na nyie, tumesimama nanyi mwaka jana. Leo tunapozungumza, ukenda Kiseke tumemaliza OPD, jengo la wagonjwa wa nje. Sio kumaliza tu, tumepiga tumepaua jengo hilo. Lakini nitumie nafasi hii kuwashukuru viongozi wa kata ya Kiseke. Wamewaita kina mama pale, kina mama wamechagua madirisha. Uongozi wa wilaya wamechagua, wameita kina mama wakachagua madirisha, kwamba dirisha hili, dirisha hili, dirisha hili. Kumbe jambo hili tunaweza kulimaliza wenyewe kwa dakika 10. Ukienda Sengerema tumemaliza habari ya boma, tumemaliza habari ya mbao. Sasa hivi tunahangaika na bati bandari 11. Na jana tumekuwa kule Maulidini, mbunge wao yule wa Buchosa katupa simenti mifuko 100.
Sallu ala nabi.
Anaitwa Shigongo, Eric Shigongo. Sasa nachotaka kusema mbele yenu leo, tumekuja kuzindua mpango huo wa mlango, tuseme wote mlango. Na mlango huo unakuwaje? Tumesema mlango huo mlango kwa mlango tunatengeneza mitaa. Yaani msikiti kama hivi Shamsia utakuwa na mitaa yake ima mitatu, ima mitano, ima saba. Na mtaa utasomeka, naomba unielewe vizuri. Mtaa utasomeka kwa kaya 15. Zile kaya 15 tunaziita ni mtaa. Na tutazipa jina, ima majina ya masahaba, ima majina ya Alibeiti Rasulillah, ima majina ya watu maarufu, ima majina ya miji mizuri na kadhalika na kadhalika. Kwa namna tutakavyoona inafaa, tutaipa majina ile mitaa. Na kwa nini tumekuja kufanyia hili jambo hapa Kirumba? Tumekuja kwa sababu mtaa ambao umeongoza toka tumelizindua jambo hili, mtaa ambao umekuwa ni kielelezo, yani kata ambayo imekuwa ni kielelezo, kata ambayo imekuwa mstari wa mbele. Ndio maana nikaambiwa Sheikh Sururu kati huo washauri watatu. Sheikh, mbona wengi sana? Nikamwambia teue mpaka 10 na mruhusu. Sasa kama watu wanaweza, na leo hapa tutawaonyesheni kwenye mtaa huu, kwenye kata hii ya Kirumba, namna Sheikh Sururu bin Salum bin Heles amekwisha fanikisha hiyo mitaa. Na leo tutawapa vitambulisha. Ndio maana tumeamua mkoa mzima uje hapa, na tumeamua tutampa hata cheti cha hongera Sheikh Sururu kwa niaba ya kata yake, ili na kata zingine mjifunze. Mufti ana kanuni yake moja, anasema moja ya kanuni zake ni tupa ogota, kwamba akisema unachukua unaanza kukimbiza. Tumesema zaidi ya miezi miwili, kata zote kimya. Na hapa ni waombe watu wa wilaya zingine, wilaya Ilemela imekuwa fasta kabisa.
Kwa taarifa nilionayo naambiwa ni zaidi ya kata tatu za Ilemela au ziko kata tatu Ilemela wameshatengeneza jambo hili. Kwa hiyo tumeamua sasa leo kuja kuzindua hapa kampeni hii. Nikifuatilia unamuona Sheikh Sururu, nikifuatilia unamuona Sheikh Njiwa Manga kule Nyakato, ndio anakaa vikao, anatengeneza ile ate, wanahangaika. Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awajalie mashehe wangu hawa. Mashehe wa kata wengine wako wapi? Kwa tumeamua leo kuwaita, tumewaita viongozi wa BAKWATA na tumewaita viongozi wa taasisi mbalimbali waje hapa. Tunataka kwenda kuanza mpango huo. Na mtu akituuliza BAKWATA nyinyi mnaishia msikitini au kwenda mtaani mmepata wapi? Soma katiba ya BAKWATA ibara ya 18 kipengele kidogo cha 4. Soma katiba ya BAKWATA ibara ya 18 kipengele kidogo cha 4. Kinakwambia namna gani waumini wa msikiti ni watu gani? Waumini wa msikiti ni wale wanaoswali ndani ya msikiti na wanaoishi kwenye eneo la msikiti. Sisi tumetengeneza miundombinu ya kuwafikia hao waumini ambao hawaji msikitini. Lakini hawaji msikitini wakifiwa ni watu wa msikiti ndio wanawasaidia. Wakiwa na harusi ni watu wa msikitini ndio wanakwenda kusimamia harusi zao. Wakiwa na hitima ni watu wa msikitini ndio wanakwenda kusimamia hitima. Wakiwa na 40 ni watu wa msikitini ndio wanakwenda kusimamia 40. Kwa nini na hawa watu tusiwashirikishe kwenye maendeleo ya dini yetu? Sasa tuwashirikishaje? Tumeamua kutengeneza mitaa. Ni ubunifu wetu. Na tumesema fedha hizi zinawekwa kwenye akaunti yetu ile ya Harambee. Ile ile. Hatutaki kuwachanganya watu. Na naomba wenye kalamu chukueni akaunti hiyo. Akaunti hiyo inaitwa BAKWATA Harambee. Namba zake 01 50 65 81 88 600. Narudia. Jina BAKWATA Harambee. Account number ni 01 50 65 81 88 600. Benki CRDB. Unaweza ukauliza sasa, Sheikh, ule mpango wa nyuma unaendeleaje? Mpango ni ule ule. Mpango wetu ni ule ule. Tunauboresha ule mpango, lazima uendane na sisi. Kwa sababu mara zote tunawachangisha waumini wale wanaokuja kuswali tu msikitini. Lakini kuna Waislamu huko nje wanashinda makazini, wanashinda sokoni, wanashinda ofisini, wanashinda wapi, hatuwaoni. Lazima tuwatengenezee miundombinu ya kuwafikia. Sheikh Shado, tunaomba msikiti wa Kabuhoro na wenyewe uwe katika nidhamu hii. Na tumesema mpango huu una faida, ameeleza hapa muqaddimul hafla. Moja ya faida zake, tunakwenda kupata sasa takwimu, namba, hesabu sahihi na kamili ya Waislamu. Kwa sababu sasa imamu ndio atakayetusaidia. Umeunda pale mitaa mitano, umeshaunda mitaa yako mitano, kila kaya 15 za Waislamu, umesema huu ni mtaa wa Abubakari, huu ni mtaa wa Talha, huu mtaa wa Zubair ibn Awam, umeiweka pale mitaa yako, na kila siku mtaa unatakiwa kuchangia, yani ile kaya ya Waislamu inatakiwa kuchanga 100, shilingi 100. Jamani, nyingi sana hii. Naomba niwaulize, nyingi sana au tufanye 50 labda? Shilingi 100 kaya. Mwanzo tulikuwa tunasema kila Muislamu atoe shilingi 100. Sasa kaya zingine unajua watu wengine hali mbaya. Basi huyu Muislamu atoe 100 kwa siku. Na anakabidhi kwenye yule murshida na ule uongozi wake. Na tumesema wao na utaratibu wa kufanya vikao kwa mwezi, wao wanakutana. Na hii ndugu zangu inakwenda kutuondolea shida iliyoko sasa. Sasa hivi tuna shida ya Waislamu wanakwenda kuombewa makanisani. Wanakuja wainjilisti hapa tena, uwanja ni huu hufurahisha. Waislamu wanawake wanavaa hijabu, wanaume wanavaa kanzu, wanakwenda bila haya wala woga. Na ukiwauliza wanasema shekhe, Sie tukija kumtuombee dua huko vifaa vimekuwa vingi. Sasa vifaa ndio tunafanya mritaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na nimeshawaambia mashehe zangu wapunguze vifaa. Lakini fahamuni Mungu anasema hivi, waman yartadid minkum an dinihi fayamutu wa huwa kafirun. Yoyote mwenye kurtadi katika dini yake akifa anakufa kafiri. Yaani ukienda wewe ukaombewa unakufa kafiri. Faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah. Mungu anasema aliyertadi matendo yake mema yote huwa yameporomoka duniani na akhera. Sisi tunafahamiana ndugu zangu. Mpango huu utakuwezesha wewe, kwa sababu ni murshid na murshida, utakuwa na ripoti kwa Sheikh Shado Imam. Kukiwa katika zile nyumba zako 15, kaya 15, watu wako kuna mmoja anaumwa, utatoa taarifa kwa imamu, imamu huyu tumfanyie dua. Imamu, hapa kuna mtu anaugua, tumtafutie mchango. Na katika ule mgawanyo wa fedha tumesema zinabaki 30% pale, huenda tutakuwa na kitu cha awali cha kumsaidia huyu. Jamani, ni kampango kazuri kweli kweli, kazuri kweli kweli. Na tumesema hatutaishia hapa tu kuja kupiga maneno, tutatembea kila wilaya. Tumesema mkoa utatembea kwa siku 3. Sasa tukimaliza si mkoa, wilaya iseme na yenyewe itatembea kwa siku ngapi? Tukimaliza wilaya, kata iseme itatembea siku ngapi? Tukimaliza kata, msikiti na wenyewe useme, msikiti tumeupa jukumu la kusimamia ile mitaa, utatembea kwa muda gani? Hili ni jambo tutakwenda nalo la muda wote, na fedha hizi tumesema kipaumbele zinakwenda kusaidia ujenzi wa vituo vya afya. Takbir.
Allahu Akbar.
Sasa mpango kama huu unataka uwe na bebeo. Utabebwa na nini? Bebeo namba moja tumesema viongozi wa BAKWATA. Kila kiongozi wa BAKWATA kuanzia msikiti mpaka mkoa, idara zetu zote, anatakiwa kila kiongozi kulipa shilingi 250 kwa wiki. Yaani Bakarani hana 250 kwa wiki. Sheikh Twalib hana 250 kwa wiki. Kiongozi wa BAKWATA huna 250 kwa wiki. Kwa mwezi tupe shilingi 1000. Na unaweka kwenye akaunti 01 50 65 81 88 600. JUWAKITA tupeni hiyo, Juvikiba tupeni hiyo, idara ya dawa tupeni hiyo, idara ya elimu tupeni hiyo. Fedha hizi kila anayetoa atakuwa amesajiliwa na atakuwa na faili maalum. Na tumesema hichi ni kipimo. Tukifika mwezi wa 12, kiongozi yoyote wa BAKWATA kwenye ngazi yoyote ambaye tutapitia faili lake hakutimiza 12,000 kwa mwaka, hiyo ni sababu ya kumtoa kwenye madaraka.
Sallu ala rasulillah.
Allahumma salli wa sallim ala salawati rabbi wa sallam.
Maana tumezoea kila kitu waumini watachanga, waumini watachanga, hatuwezi kwenda. Lakini tukasema kwenye kubeba huu mpango kuanzia sasa, ndio ilikuwa tuanze Rajab mosi, yani Ijumaa ile ya Rajab. Kila Ijumaa kuanzia sasa, kila Ijumaa msikiti wa mkoa unatakiwa kutoa shilingi 3,000. Msikiti utakaosema huu ni wa wilaya unatakiwa kutoa shilingi 2,000 kila Ijumaa. Msikiti wa kata shilingi 1,000. Misikiti mingine yote 1,000. Jamani, 1,000 ni nyingi msikitini siku ya Ijumaa. Na fedha hizo zinatakiwa kuwekwa kwenye akaunti 01 50 65 81 88 600. Mkiweka 4,000 msikiti wenu ule wa kawaida, sio wa kata, ni mwezi, hamsumbuliwi. Tumesema tukiingia mwezi wa Ramadhani, kila msikiti wa Ijumaa wa sala za kawaida, kila msikiti kwa siku, per day, kwa siku unatakiwa uchangie kwenye mfuko wa maendeleo shilingi 1,000 kwa siku. Sala tano za mwezi wa Ramadhani tuongeze, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuongeza ibada, basi tuongeze kutoa sadaka. Msikiti, yani Asasi Makongoro, Shamsia Kirumba haiwezi kupata 1,000 mwezi wa Ramadhani kwa siku. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumeyaeleza ndani ya waraka.
Tumeyafafanua. Lakini tumesema tarehe 17 mwezi 17 Ramadhani mwaka huu tumeipa jina itakuwa siku ya Badri, na ndivyo inavyojulikana ni siku ya Badri. Ndio tarehe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda kupigana vita vya Badri, Badri al-Kubra, akiwa na watu 300 akawashinda watu 1000. Kwa kutokea leo tunatangaza rasmi hapa, tunatangaza rasmi hapa kwamba mwezi 17 Ramadhani tutakuwa viwanja vya Furahisha, Waislamu wote wa mkoa wa Mwanza. Sheikh Hussein Hussein, tunataka tuone magari yanashuka hapa. Sheikh Rajab wa Kwimba, tunataka tuone magari kutoka Kwimba yanashuka hapa. Sheikh Ndaki wa Nyamagana, tunataka tuone magari yanashuka hapa. Sheikh wa Ilemela sikwambii kwa sababu ndio mwenyeji, tunataka kuona waumini wanahamia hapa. Sheikh wa Sengerema watu waje hapa. Sheikh wa Ukerewe watu waje hapa. Siku hiyo tunaita siku ya Badri, ni maarika, ni vita, sio mapanga, ni vita vya una 100 yako uje nayo, una 200 uje nayo, huna pesa una udaga njoo nao tutauuza, huna udaga una kuku njoo naye. Siku hiyo tunaita Badri. Una bata njoo naye, una samaki njoo nazo, una furu njoo nazo, una dagaa njoo nazo. Huna kitu kwamba siku hiyo ni Badri, wewe una kanga yako njoo nayo tutaiuza pale. Una kofia njoo nayo tutaiuza pale. Hiyo ni siku ya Badri. Ni siku tunasema tukitoka pale tarehe 17 tutahamia pale Furahisha, naftari itakuwa pale, darasa zitashinda zinatolewa pale. Ni siku ya maarika.
Allahu Akbar.
Ya, lazima tukitoka Ramadhani tumemaliza haya mambo, si madirisha nini, tumemaliza. Na tumesema kama tutakuwa tumeshindwa kutimiza vigezo vya kituo cha afya, na mimi naamini hatushindwi, lakini ikitokea, sababu Mungu ana kadari zake, basi tuanze hata kwa zahanati, alafu tutakwenda tuna upgrade. Lakini Waislamu hawa wamechoka kuambia tutafanya, tutafanya, tutafanya lini? Tuanze, watu wachomwe sindano pale Kiseke, watu wapewe Panadol, watu wachomwe sindano Misungwi. Sasa sisi huko kwenye uongozi tumejipanga vizuri kwamba siku hiyo tukitoka hapa, na matangazo ya siku ya Badri yaanze leo, sio kesho. Nilikuwa naulizwa hapa, tulikuwa tuna mpango wa harambee ya kila mwaka. Sasa itakuwaje? Harambee yetu kila mwaka itakuwa inafanyika mwezi 17 Ramadhani. Kila mwaka itakuwa mwezi 17 Ramadhani, na tutakuwa tunachagua uwanja wa wazi. Na tumesema hatutaki mgeni rasmi. Mgeni rasmi zitakuwa nyoyo zetu. Nyoyo. Shendaki atuambia tuanze na nyoyo. Tunakwenda pale kwenye Badri, mgeni rasmi nyoyo zetu. Kule Nyamagana tunakwenda kujenga gorofa 3. Haliwezi kuwa jambo tulinalo kwa ile mama. Tunaimba tule la Bwana, le la Bwana, au tutajenga kwa ile la Bwana, le la Bwana. Lazima tusimame nginja nginja. Kwa hiyo ndugu zangu, muda umekwisha, nitaka niyaseme hayo. Nataka niyaseme hayo kwamba tumekuja na waraka ambao tunautoa leo na ndio uzinduzi wetu. Kuja na waraka huu. Na mambo haya ya mijadala mijadala, hem tuacheni. Naomba hiyo chukueni kwa uzito wake.